Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Umejificha miaka mingi sana. Dawa nyeusi. Mtoto.
Ndio nataka nimalize mimi.
Mo. Mtoto wake wa kike umemwekea nini?
Mtoto wa kike.
Eh.
Sitaki aone siku zake.
Eti ya Rasulullah. Mwanga mkubwa eti ya Rasulullah. Inna lillahi. Hii ni mitihani ya kichawi. Sema la ilaha illallah. Hii ni mitihani ya kichawi ambayo naomba mtoto huyu mkamate kichwa chake mpanguse uchawi haraka sana. Mkamate kichwa chake uweze kumpangusa. Msogeze mtoto. Umoje. Mkamate kichwa mtoto, mtoto huyu hapa mkamate kichwa, ondoe kofia. Pangusa uchawi. Pangusa marogo yote. Pangusa uchawi mtoto. Msugue hiyo alama ifute. Alama ya usoni ifute. Pangusa uchawi wote. Vuta miguu yake aweze kutembea. Atembee Jumapili aje hapa anatembea. Vuta uchawi wote. Vuta. Jumapili nataka aletwe hapa anatembea. Vuta uchawi sawa? Sawa? Vuta uchawi wote. Toa, toa misukulo yote hii. Toa uchawi kabisa. Toa, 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 toa. Toa. Haya, sogeza kwa mtoto, sogeza. Chomoa katika mguu wa kulia. Chomoa, kuna kitu umechomeka. Chomoa mguu wa kulia. Chomoa mguu wa kushoto. Chomoa. Anatembea? Anatembea.
Atatembea huyo.
Nakuuliza, anatembea?
Atembei.
Anatembea.
Atatembea ndio.
Kuanzia lini?
Kuanzia kesho.
Nataka leo. Wanaosema wanataka leo mkono juu. Kama mwenzako hajanyosha anashirikiana na huyu. Kama kuna mtu hajanyosha anashirikiana na huyu mama. Pale nyuma kuna mchawi mmoja leo kaja katika dua. Inna lillahi. Wallahi leo hapa kuna bibi mmoja kaja ni mchawi sugu. Nimtoe nisimtoe? Sauti ziko chini sana. Nimtoe nisimtoe? Huyu bibi kaja amejifunga ilizi. Sauti zenu haziniwezeshi kumtoa. Nimtoe nisimtoe? Wanaosema Sheikh Sharifu mtoe mkono juu. Hebu mwangalie mwenzako. Mwambie ni wewe. Mwambie ni wewe. Mwambie ni wewe. Na huyu jana amekula maiti. Amekula tena hiyo maiti walifunika siku 60. Siku wanaosema Sheikh mtoe mkono juu. Huyu mtoto anatembea kutembea. Kuanzia lini? Saa ngapi? Saa 10 mbali. Wanaosema saa 10 mbali mkono juu. Tunataka sasa hivi. Sasa hivi. Kweli?
Ndio, atatembea na kutembea.
Anasimama.
Atasimama.
Kweli?
Ndio.
Haya, mshike mguu wake. Inna a'tayna kal-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Anatembea tembea mtoto. Chomoa, chomoa kwa nguvu, chomoa hiyo. Chomoa hiyo. Tena. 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 Haya, njoo msimamishe hapa mtoto atembee. Chukua chekondi weka hapa. Haya. Mwachie mtoto, mwachie. Mashaallah. Mtoto alikuwa hawezi hata kusimama. Anasimama. Anasimama, simame. Anasimama, simame jamani. Anasimama, simame. Haya, kaa chini mtoto. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri kwa mtoto na atie moyo. Wewe kibwengo ibilisi wa kichawi, haya na wewe ondoka. Mwachie. Achia. Achia. Takbir. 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 Takbir.
Kupitia haya maji. Kwanza tujuane, waliopata mambo mazito, mabadiliko makubwa baada ya kutumia maji ya dua haya, mkono juu. Tuonane vizuri. Kama mchawi hawezi kunyosha, sababu mchawi akitumia maji haya anamwogopa. Shusheni. Sema la ilaha illallah. Naomba kina mama wawili ambao baada ya kutumia maji haya wameshuhudia miujiza mikubwa sana. Naomba mama yangu uje hapa. Wawili tu waje hapa, usijivute. Hii ni fursa na ni zawadi ya kipekee. Baada ya kutumia maji watu wawili wameshuhudia makubwa, njoo hapa waniambie. Hata watatu waje hapa, usiogope. Wallahi kupitia haya maji umeona makubwa. Lakini kuna mama, sema la ilaha illallah. Kuna mama Jumapili niliwaelekeza namna ya kumuona mchawi mbaya wako. Kuna mama anasema, shekhe, mimi anayeniwangia ni mama yangu mzazi wa kunizaa. Tena amekutana naye amevua nguo zote uchi wa mnyama. Yule mama yuko wapi? Anatokea wapi kule? Anatoka Kazole. Yuko wapi mama yule? Mama uliopiga simu ukamkamata mchawi wako, mama yako mzazi, anakuangia, yuko uchi wa mnyama. Mama kutoka Kazole yuko wapi? Yule mama wa Kazole kama amefika hadi hapa, amemkamata, yuko uchi wa mnyama kabisa. Haya mamangu, sio aibu. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Chukua maiki, shika maiki tu kwa kujiamini. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Baada ya kutumia maji, wewe unaitwa nani?
Fatma Fundi Osman.
Kutoka wapi?
Oda.
Onda. Haya, Onda iko wapi jamani? Maeneo ya Kazole kwa wachawi huko. Allah kufungue. Baada ya kutumia maji umepata nini?
Baada ya kutumia maji nimepata zawadi.
Sogeza mdomoni kabisa.
Baada ya kutumia maji nimepata zawadi kubwa tu, kwa sababu ndani kwangu nilikuwa silali madudu kibao.
Zawadi gani?
Nikiwesha taa nje kule, basi balbu zote zinakuwa na wadudu, yaani wadudu watupu. Kwa hiyo nikitaka kula kwa amani ndani, zile taa za nje nisiweshe, niweshe ndani, na yenyewe taa ndani niifunike hivi zile balbu, ili mradi nini, wadudu wasione kama ndani taa inawaka. Kwa yaani silali, wadudu watupu wanapotoka hajulikani, manene madogo, magunguja, kila kitu. Lakini baada ya kutumia maji nashukuru alhamdulillah, wadudu sasa hivi wametoka.
Taa unawasha vizuri.
Taa nawesha za nje hamna wadudu, wala ndani hakuna wadudu.
Da.
Nashukuru.
Takbir. Takbir. Hii tunasema ni bandua bandika. Sema inshallah. Mama natosha, tunataka moja moja. Mamangu, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Amina Juma.
Kitu gani kimefanyika baada ya kutumia maji?
Baada ya kutumia maji walikuwa panya hii ndani mwangu. Baada ya kutumia kumwagia mwagia maji vizuri ndani, basi walikufa pasipo na sababu maalum. Karibu viroba viwili nilivitoa ndani ya kutumia. Yaani walikuwa panya wa ajabu ndani mwangu.
Takbir. Viroba viwili vya panya, wale wa Makonde mngepata zawadi hii. Sema la ilaha illallah. Wanajua viroba nyosha mkono juu. Viroba viwili vya, alafu anatokea mtu anakusema vibaya. Inna lillahi. Mamangu, chukua nafasi hiyo. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Juma.
Unatokea wapi?
Tokea Tanga.
Baada ya kutumia maji kitu kizito, kitu gani hicho?
Nilikuwa na maisha magumu. Chakula
Hebu sema basi wakusikize.
nilikuwa na maisha magumu. Hata kula shida na mtaji wa biashara nikiwepo nakufa.
Kuna yako ilikuwa na shida.
Kula yangu kwa shida kama naomba omba ndo nakula nakuja huku. Kaka yangu ndio yule asiokuwa na mtu. Kwa hiyo baada ya kutumia haya maji naona mafanikio na tulipochinja pale, nikaona mafanikio na mume wangu alinitoroka makubwa, na mume wangu alinitoroka yuko karudi, naweza nikaondoka kibarua na mwacha ndani.
Makubwa madogo. Hebu jamani, sema la ilaha illallah. Amesikika dada mmoja anasema umepiga pigaje hapo? Sema la ilaha illallah. Yaani mwanaume alikutoroka.
Ndio.
Huyo kiatu. Kama Zai na Dulla Makabila. Maana Zai kamtoroka Dulla Makabila kaenda kwa Manara.
Tunakuja huku tunaomba omba tu tunakuja huku kula kwetu Akija siku moja umuone hata miezi mitatu au mwaka. Navumilia hivyo hivyo.
Kwa hiyo baada ya kuhudhuria na kutumia maji hapa karudi vizuri.
Nashukuru Mungu, maana Mungu alisaidia na kuwa tunapata kidogo nafuu. Maana mzazi wangu mamangu ananiambia mwanangu achana naye, naambia mama haiwezekani talaka kuiomba kuingue.
Unachezea mapenzi wewe. Takbir. Jamani, wote waliokimbiwa na waume zao Allah warudishe. Nasemaje? Wale waliokimbiwa na waume zao watarudi. Sema amin. Tena amin. Sasa naomba ndoa tuzibusti kidogo, sema inshallah. Mliokuwa katika ndoa Jumapili bebeni sukari kidogo, sukari, sukari, alafu sukari tumetumia hapa, mtalikolezea jiko pale, alafu tuwabusti. Sema inshallah. Walioolewa tu, sema inshallah. Hiyo sukari utaitia nia, alafu utakwenda kuchoma katika chungu maalum, utaona habari zake. Kuna mama mmoja aliyekuhadisia, yeye alikuwa kila akija katika dua, kila akija basi mume wake anamtia vibao. Wewe ushakuatizwa Sheikh Firdaus wewe, sijui huyo sheikh anakupaga nini? Basi mama kila siku anakuja anamtilia nia, akampa maji ya Fatul Jasadi. Wallahi huwezi kuamini sasa hivi baba anakuja katika dua ile linalo hivi. Linalo kwa watu. Sema la ilaha illallah. Na vyombo wakawaosheni, semeni amin. Haya mamangu, unaitwa nani kutoka wapi? Chukua hii shika. Shika sio, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Amana Isa,
Amana.
Amana Isa Bunju B.
Kutoka wapi? Bunju B. Sasa hivi leo umetoka Bunju?
Nimetoka Bunju.
Na mvua hii?
Niliamka saa 10.
Ya.
Naamka saa 10, saa 10.
Wallahi mama unatia. Na Jumapili ulikuwa? Jumapili ulikuja?
Jumapili nilikuja.
Nilikupa nauli.
Ndio nilikuwa
Nilikupa shilingi ngapi? Ah, na leo nakupa pesa wewe. Sema la ilaha illallah. Ama ukaishi Bunju. Allahu Akbar. Chukua hii leo nakuongezea nyingine. Jumapili nilikupa 20,000. La, baba acha wewe. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Haya. Bunju huko unapokufikiria unakuja hapa.
Nakuja
Wallahi Mwenyezi Mungu atatulie shida zetu. Mwenyezi Mungu atufungue. Haya, kitu gani kizito ulichokipata mama yangu?
Cha kwanza kabisa nilikuwa silali ubavu wa kushoto.
Unaliba kwa kushoto.
Yaani kwa silali kabisa kama miaka 2 na miezi 7. Ulivyokuja Bunju B.
Wekea hapa katika mdomo kipaza sauti.
Ulivyokuja pale Bunju A pale, nikasikia pale matangazo yako, magari yanapita, nikaanza kuja.
Mashaallah.
Nishazunguka kwa waganga, kila mganga anasema tatizo lako siliwezi, lakini nilianza maji nikafuatilia hadi kwa Pius Msekwa mpaka hapa. Sasa hivi nalalia mkono wangu wa kushoto.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kitu gani kingine mamangu?
Cha pili, dada yangu amejenga pale Bunju kule uwanja wa Simba. Alivyohamia hajaweka dua. Akaniambia yeye silali. Mipaka kama watu, mipaka mikubwa mikubwa inapiga kelele.
Lau lau.
Mipaka hata mipaka kama 6 7. Akasema hivi, wewe unataka Sharifu, naomba basi maji. Nikamwambia wewe unadharau. Unasema kwamba labda hayafanyi kazi. Sasa naomba shoga yangu, ni dada yangu kabisa. Nikampa chupa moja. Akaenda kumwagilia Bakeni njoo uone huyu ni paka ni mtu. Akaangalia akasema, wewe una yale maji ya Sheikh Sharifu? Akasema ndio. Akamwagia, alitoka ule, yani kabati iko kwa chini. Dirisha zake hajaweka dirisha, ziko wazi kwa sababu hajamalizia nyumba. Alitoka hizo spidi, yani kama amefyatula na umeme, yani hawamuoni mpaka huyu mpaka amepitia wapi. Spidi za hatari. Akasema, mdogo wangu endelea kwenda kwa Sheikh Sharifu, kila tatizo unalo litaisha. Nikamwambia mimi nitaenda mpaka mwisho nione.
Tuseme insha Allah. Hiyo ni kimuktasari. Hawa kusema watu waanze kusema tutakuwa tumalizi. Uongo kweli? Mimi nawaombeeni dua, sema insha Allah. Wale wanaoturoga Mwenyezi Mungu awadhalilishe mchana kweupe. Wale ambao watamani tusipate mafanikio, Allah akawateketeze wao. Allah akawape mitihani ya kuwashughulisha. Huyu mama nataka nimuite hapa, sijasahau au nimesahau? Au semeni ya Latif mara tano. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Inshallah, semeni ya Jabbar mara tano. Ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar. Natosha. Naomba fumba macho yako. Fumba macho yako tu. Haya si maji ya Fathul Jasad. Huyu jana amelishwa nyama ya maiti iliyooza. Imevunjika siku 60. Ya jini, ya jini, mpaka lini huyu unamwangisha, unamrogesha? Na leo umekuja umemvisha kaniki nyeusi. Ninakuona hauna ujanja tena, wallahi nakuona. Ya Rabbi, nakuomba ya Allah, nakuomba ya Rahman, nakuomba ya Rahim, nakuomba ya Malik, nakuomba ya Kudus. Nani huyu anayewangishwa usiku? Nani ambaye maisha yake yamekamatwa? Na akwambia unapokwenda kwa Sheikh Sharifu, Sheikh Sharifu hawezi kukubali. Ya Rahman ya Rahim ya Malik al-Mulk ya Allah, ya Qudus ya Burhan ya Allah, ya Hayy ya Qayyum ya Allah. Naomba mumwachie haraka sana, naomba mwachie fahamu zake, naomba mwachie riziki zake. Sio wewe, ni wewe bado, wewe mlengwa bado hujafika. Wamefika ambao wanapata athari zako, naomba usifungue macho. Wewe mlengwa bado hujafika. Ya Rabbi, nakuomba matatizo haya aliyofungwa huyu dada ya kichawi ya kishirikina ya mwache, na mwacha mwache, na mwacha mwache, sema basi uwache, na mwacha mwache. Eh?
Bado, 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 bado.
Bado kazi, bado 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 kazi, eh? Bado hiyo kazi yenu, hiyo kazi yenu haijatimia, kiapo chenu hakijatimia, mipango yenu haijatimia. Mbona unijibu ndio sio? Hamjatimiza hizo maiti mnazokula bado. Nakuuliza bado? Unajua kwamba wewe ndio mlengwa niliyokuita? Unalijua ulijui? Nakuuliza ulijui?
Hapana, sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi.
Ni wewe. Ni nani? Ni wewe.
Elewa, sio
Muone kama mtu.
mimi.
Hizo maiti mpaka lini mnakula? Mpaka mtakapotaka nyinyi. Kasema Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir.
Ndo nani?
Ndo nani?
Nataka nikufahamu.
Unataka unifahamu?
Ndio, ndio.
Unatamani unifahamu? Wenzako walitamani kunifahamu wakafa. Wewe unatamani kufa? Eh? Nakuuliza, unatamani kufa?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Lione kama mtu. Utaondoka uondoke?
Na
Unauliza unaondoka uondoke?
naweza kuondoka,
Unaweza kuondoka. Lakini nini?
lakini kwa sharti.
Sharti gani?
Nitarudi siku yoyote ile, nitarudi, nitarudi.
Utarudi?
Hana.
Allahu Akbar.
Yani nitarudi siku yoyote ile.
Hautorudi siku yoyote. Unabishana wewe? Eh? Una nguvu za kupambana wewe? Na kuuliza vita unaviweza? Vita unaviweza? Mapambano unayoweza? Eh?
Unatamani kuongea na mimi?
Eh. Na mimi ndo nakuuliza, vita unaviweza?
Naomba niachie, naomba niachie.
Kwa chini. Wewe si kiburi. Vitu unavyoweza, mapambano unayaweza, nataka useme kwamba unaondoka. Allahu la ilaha.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV.
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.